Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limejipanga kutoa tuzo za Music Tanzania TMA ili kubadilisha tasnia tuzo hizo kuwa za kipekee barani Afrika. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa BASATA Dr. Kedmon Mpana amesema tuzo hizo watahakikisha zinafanyika vizuri kwa kushirikiana na wadau wa muziki hapa nchini na Afrika.
Waandishi wa habari, tuko hapa kuzungumza na Watanzania na ninyi mtatupelekea salamu zetu au hili tukio linaloendelea leo hii. Mimi nina furaha sana. Kulikuwa na maswali mengi napigiwa na waandishi wa habari, jamani, tuzo mwaka huu vipi? Tuzo mwaka huu vipi? Tuzo mwaka huu vipi? Sasa siku ya leo imefika rasmi kabisa, sasa kwenda kusikia mchakato mzima wa tuzo zitakavyokwenda. Ndugu waandishi wa habari, wote tunafahamu kwamba tarehe 25 mwezi wa 9 2023 waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro pamoja na wizara kwa ujumla waliteua kamati maalum itakayosaidia kuratibu zoezi zima la tuzo za muziki Tanzania. Lengo lilikuwa moja kubwa tu, ni kuziboresha tuzo zetu. Kuziboresha tuzo zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi? Haikuwa rahisi, lakini wizara ikaona kwamba ni muhimu tuwe na magwiji, maguru waliobobea katika masuala mazima ya uandaji wa tuzo, lakini pia magwiji wanaoifahamu tasnia hasa ya muziki ndani ya nchi na nje ya nchi, ili tuzo hizi ziweze kuwa tuzo kweli za kimataifa. Sasa mimi kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa sio mwongeaji namna gani maandalizi sasa yameendelea kufanyika na wako wapi na tunaelekea wapi. Kamati iko hapa, mwenyekiti yuko hapa, ambaye watakuja kuendelea na zoezi hili.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kitaifa TMA David Minja amesema watahakikisha tuzo hizo zinakuwa za hadhi sambamba na kuwapongeza wanamuziki katika kuwapa tuzo kubwa zenye kuleta hamasa na kukidhi haja za wasanii.
Ni kweli Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni Dr. Damas Ndumbaro aliteua kamati ya kuratibu na kuendesha tuzo za mziki Tanzania mwezi Septemba. Sasa Septemba mpaka sasa ni muda mrefu umepita, na ningependa kuhakikishia kwamba kipindi hicho kuna kazi kubwa ambayo labda niseme nyuma ya pazia zimefanyika. Ningependa kutoa shukrani zangu kwa Dr. Mapana kwa uongozi wako pamoja na BASATA nzima kutusaidia kufika hapa tulipo. Kiukweli kama tulikuwa tunaandaa vitu nyuma ya pazia, kama chakula kilikuwa kinaandaliwa, na sasa hivi tuko tayari kukipakua ili watu waweze kukifaidi. Na leo mimi pamoja na members wengine wa kamati tutaeleza hiyo safari sasa kwenda mbele kwamba itakuwaje, na nafikiri taarifa hizi zitakuwa zimekuwa zikisubiriwa kwa hamu. Kwa hiyo nafikiri itakidhi hiyo haja ya wanamuziki wa Tanzania kwa ujumla. Labda ningependa kusema kwamba jukumu kubwa la kamati yetu ni kurudisha TMA yenye hadhi. We're here also kusherekea au kucelebrate na kuwapongeza wasanii na sanaa, na tuna imani hiyo kazi ambayo kama nilivyosema imefanyika huko nyuma, ambayo tutaiweka mbele kwenu leo, itakidhi hiyo haja kuonyesha kwamba tunajipanga kufanya tuzo kubwa ambazo hazijawahi kutokea, zenye hamasa, zenye mvuto na za kuweza kutimiza na kukidhi hiyo haja kweli ya wasanii na Watanzania kwa ujumla.
Naye makamu mwenyekiti wa TMA Christine Moshe amesema wamejiwekea malengo mbalimbali ikiwemo kuhakikisha tuzo hizo zinakuwa za kuaminika kitaifa na kimataifa.
Kwa hiyo mimi nitaenda moja kwa moja kwenye mchakato mzima wa tuzo za mziki wa mwaka huu ambazo ndio tunasema the Tanzanian Music Awards 2014. Kuna madhumuni ambazo Tutazisimamia, ambayo tumehakikisha kwamba ni labda naweza kusema ni objectives zetu za mwaka huu, na kuna zile ambazo ni kuu na zingine ambazo zinakuwa secondary. Kwa kwanza tunahakikisha kwamba tuzo yetu itakuwa ni ya kuaminika, ambayo kunakuwa na credibility. Mara nyingi tunajua tuzo haiwezi kuisha bila zile changamoto za controversy, nani alishinda na nini. Lakini naona miaka imeshasogea kiasi ambacho sasa hivi tunaweza kusema kwamba wakati tunachagua hawa wanamuziki au wanajichagua, manake wata apply, kuna sehemu nyingi ambazo tunaweza kupata data ya kusupport nomination yake au category. Hii ni kwa vitu vitatu vikuu, ambayo ya kwanza ni DSPs ambazo ni platforms kama Spotify, Apple Music, Audiomack, Boomplay na kadhalika. Kwa hiyo kama mtu akisema msanii X ndo msanii bora na alikuwa na nyimbo bora, yani haitakuwa ni mtu tu ambaye anafikiria au mwamko au ni social media inasema. Hapana, tunaangalia upande wa data vile vile. Kwa hiyo hiyo itawapa credibility, yani iwe inakuaminika na reliability ya kuaminika na kukubalika. Kwa hiyo hapo kwa kifupi tutatumia mostly data kwenye hizi awards vile vile, na baada ya hapo ndo tutaleta judges na watu wengine. Pia tuzo itakuwa na hadhi ya, naweza kusema, wasanii wetu walipofikia na even juu yake. Tutaletea award show ambayo itakuwa na muonekano ambao unastahili, sio kuonekana tu hapa nchini lakini nje ya nchi vile vile. Kwa hiyo naweza kusema standards za tuzo zitaenda kwa ukubwa zaidi. Kama mnavyoona bana yetu ilivyokaa hapo ni mfano mkubwa wa look and feel ya TMA itavyoonekana mwaka huu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba standard ya award show itakuwa on a very top class. Ya nne ni kwamba kama chairman wetu alivyosema kwamba tuna celebrate muziki wetu. Kwa hiyo haitakuwa kwamba ni issue tu kwamba tuzo ndo zimefanyika wakati huo na itaendelea hapo hapo. Hapana, muziki wetu utakuwa celebrated hata nje ya nchi. Tuna mpango wa kuinvite international media ambao wataweza kucover story yetu ya muziki, na vile vile wakija hapa hapa tutakuwa na seminar nao.
Mchakato mzima, safari ya TMA. Process ya awards itafanyika January 1st mpaka December, which will be one year. Sasa nitawaelezea step by step jinsi gani mchakato mzima utakavyoenda. Step ya kwanza itakuwa submission ya artwork, ambayo basically wanamuziki watakuwa wanatuma kazi zao kwenye portal ambayo itakuwa maalum. Kwenye hii obviously watatuma vitu vyao kama artwork, categories, watatuma picha, watatuma vitu kama hivyo vyote ili ieleweke kuwa kweli wamefanya hizo submission. Step ya pili ambayo basically hii itachukua siku 25. Baada ya hapo tutafanya screening. Screening hii watachaguliwa komiti maalum ambayo imeundwa ili kufanya hizi submission walizofanya ziwe sahihi. Kwa hiyo watachambua chambua kila kitu. Je, umefanya nani submission yako sahihi? Umeweka kama ni picha iliambiwa size hii ni size hii, umefanya hiyo size? Kama umeambiwa uandike genre, sijui labda wewe ni wa hip hop, usije ukaweka mambo ya singeli tena tukawa baadaye, mbona mimi nani yangu sijaiona. Hapana, kila kitu kinatakiwa kiwekwe properly ili hata screening process yake iwe proper. Step ya tatu, baada ya hapo kutakuwa kuna jopo maalum. Ili jopo litakuwa linafanya evaluation. Kwa hiyo watapewa siku kadhaa ambazo watakaa sasa, watachambua kila kitu, wataangalia haya wale wanamuziki waliofanya hizo submission wamefanya submission sahihi, na wale ambao wamefanya submission sahihi kutachaguliwa top 5.
Katibu wa Kamati ya Kitaifa TMA Mrisho Mrisho ameeleza vipengele mbalimbali vya tuzo hizo.
Tuzo ya kwanza kabisa sio kwa maana ya ubora kwa orodha, Iliyokuwepo ni kwamba mwimbaji bora wa muziki wa dansi wa mwaka. Hii ni tuzo ya kwanza. Tuzo ya pili itakuwa wimbo bora wa muziki wa dansi wa mwaka. Pia tuzo iliangalia muziki wa taarabu, mwimbaji bora wa muziki wa taarabu wa mwaka na wimbo bora wa muziki wa taarabu wa mwaka. Lakini tumeangalia reggae music, kuna mwanamuziki bora wa muziki wa reggae wa mwaka na mwimbaji bora wa wimbo wa reggae wa mwaka. Lakini kuna dancehall, vile vile kuna mwanamuziki bora wa dancehall wa mwaka na kuna wimbo bora wa dancehall wa mwaka. Sisi kama Watanzania tuna asili yetu na vile vile hatujaiacha. Kwa hiyo kuna mwanamuziki bora wa wimbo wa asili na vile vile kuna wimbo bora wa asili wa mwaka na mwenyewe atapata tuzo. Tuna motivate wasanii kutoa album kama sehemu ya kutengeneza profile yao. Kwa hiyo album bora ya mwaka na yenyewe itapata tuzo. Lakini mwimbaji bora wa video ya muziki, mwongozaji bora wa video ya muziki, huyu hatujamwacha kwa sababu tunajua wanakesha hawa kututengenezea muziki. Kuna watu wengine hawa ni maproducer na yenyewe hatujawaacha. Kwa hiyo kuna tuzo ya mtozi bora wa muziki wa hip hop wa mwaka, hiyo atapewa tuzo. Lakini mtozi bora wa muziki wa Bongo Flava wa mwaka na mwenye atapewa tuzo. Mtozi bora wa muziki wa singeli wa mwaka na mwenye atapewa tuzo. Mtunzi bora wa muziki wa dance na mwenye atapewa tuzo. Mtunzi bora wa muziki wa taarabu na mwenye atapewa tuzo. Hawa wasanii wetu wana perform kwenye majukwaa, na wakati wa kuperform kuna kazi wanaifanya pale, tunashuhudia majasho yanawatoka, right? Kwa hiyo mtumbuizaji bora wa
Ikumbuka kuwa tuzo hizo zinatarajiwa kuandaliwa tarehe 15 Juni mwaka huu, ambapo tukio hilo limeandaliwa ili liweze kuwa la kihistoria ambalo ni maalum litakalojumuisha ubunifu na vipaji mbalimbali kutoka kwa wanamuziki hapa nchini.